Great, Emmanuel. Your name is great. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Tafadhali sema nasi, Mungu wa mbinguni, tunakuinua, tunakubariki katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Amen, amen. Uketi mahali ulipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Heri ya Christmas. Merry Christmas. Hebu muulize jirani yako huwa wanajibu namna gani? Amen. Bwana asifiwe. Nimesikia Mheshimiwa Simbe unatajwa, uko wapi? Oh, karibu sana. Amen. Amen. Uko Iringa kuna kutreat namna gani? Sasa huku umetoka tuko wengi sana. Sasa huko Iringa macho yako yasikupeleke huko, tuko huku. Asikiaye na afahamu. Bwana asifiwe. Amen. Profesa Mbago, hey, miaka 75, mbona kama una 25 tu. Hongera sana, tunamshukuru Mungu. Mariamu alienda kumsalimia Elizabeth akiwa na mimba ya miezi 6. Juzi juzi tu kuna rafiki yako ametimiza miaka 75, Profesa Mwamila. Sasa sijui nani alitangulia kuzaliwa na, lakini tunaamini pilau itakuwa ya kutosha. Amen. Bwana asifiwe. Inaweza siwe pilau lakini ile furaha. Amen. Jana wale waliofika katika ibada, labda niseme pia tulitakiwa kuwa wachungaji wawili na usiku kukawa na reshuffle ya namna ambavyo tutatumika baada ya tulivyokuwa tumejipanga wachungaji watatu, mmoja wetu kutokuwa na afya nzuri. Kwa hivyo hata wakati wa meza ya Bwana usiulize what happened or what is happening. Mungu atatuhudumia. Amen. Kupata mchungaji asubuhi asubuhi. Jana na sio jana, Jumapili iliyopita, liko somo tunalo tembea nalo katika Krismasi hii tuliyo nayo, ruhusu mpango wa Mungu maishani mwako. Jana jioni au usiku kwenye ibada ya usiku mtakatifu tuliendelea kumega kipande juu ya eneo linalosema ruhusu mpango wa Mungu maishani mwako. Asubuhi ya leo tutaendelea nalo, kama tutamaliza ni sawa, kama hatutamaliza tuombe neema ya Mungu wakati mwingine. Lakini nilisema kwa kifupi ni kwamba tunapozungumza juu ya mpango wa Mungu, huwezi ukaondoa neno kusudi, huwezi ukaondoa neno mapenzi ya Mungu. Sasa haya yote yanaleta maana moja ambayo kila mmoja wetu katika dunia hii tuliyo nayo amekuja kwa mpango wa Mungu, lakini pia huyu Mungu anatamani kupitisha mpango, kusudi, mapenzi yake katika maisha yetu. Na Mungu alitujua kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, na tuliweza kutembea na tukaona mtu ambaye anatakiwa ruhusu mpango wa Mungu au mapenzi ya Mungu afanye nini. Tukasema amwamini Mungu, amtii Mungu, Aweze kwenda kwa watu wengine, asikie kutoka masikioni mwao, wao pia wamebeba kusudi au mpango wa Mungu maishani mwao. Tunapozungumza swala hili, tunaweza tukaona ni kwamba mpango wa Mungu unaweza ukapitia kwa mtu, haijalishi jenda, haijalishi umri, haijalishi rangi, lakini Mungu anapitisha. Haijalishi elimu, Mungu anapitisha. Lakini pia kwa wasomaji wa maandiko mnaweza mkaona pia mazingira, maeneo ni maeneo pia ambayo yanaweza yakahusika kupitisha mpango wa Mungu. Mliokuwepo jana ibadani usiku, niliuliza nani aliyejua kule Butiama angetoka baba wa taifa? Hata wakati anazaliwa, sikuwahi kukutana na Nyerere tofauti na kumuona kwenye ninaambiwa na hata picha ninavyomuona alikuwa baba mwenye mwili mdogo. Hebu fikiria akiwa mtoto mdogo, yuko darasa la kwanza, la tano. Hao waliokuwa naye walikuwa wanamuona namna gani? Je, walikuwa wanajua ni mtu atakayekuja kuwa baba wa taifa? Inawezekana wengine kwenye mpira aliwachenga sawasawa na wengine wakaenda kukanyaga, hawakujua wanakanyaga baba. Oh, am I alone? Bwana asifiwe. Lakini kuna Mheshimiwa Mwinyi akajitokeza na yeye, hatukujua kijiji alichozaliwa huko ni wapi alikozaliwa Mheshimiwa Mwinyi? Mkuranga, Zanzibar. Jirani yako mpe shule mpaka aelewe. Amen. Amen. Sijui ni watu waliokuwa karibu na huyu baba kama walikuwa na jua. Akatokeza Mkapa na yeye kutokea kule, akatokeza Kikwete na yeye kutokea pale Msoga. Nani aliyejua kule Chato maporini nyakati zile Mheshimiwa Magufuli anazaliwa? Inawezekana wakiwa wanaloa samaki, akiwa anauza pombe au anafanya nini, vyovyote. Mama Samia naye, nani aliyejua kwenye kile kijiji anapotokea kuna mazingira, vijiji, maeneo yanayoweza kupitisha mtu wa kipekee bila wale watu kujua wanapitisha mtu wa namna gani. Nimeongea hao watu, unaweza ukasema, hey, pastor, sasa wewe uliyeko hapo, nani aliyejua ungekuwa University of Dar es Salaam? Nani aliyejua ungekuwa lecturer, ungekuwa mmoja ya staff? Nani aliyejua ungekuwa mmoja ya wafanyabiashara? Nani aliyejua ungekuwa na hao watoto au huyo mtoto? Nani aliyejua? Bwana asifiwe. Kuna maisha ambayo Mungu anatupeleka mahali, lakini ndani kuna kusudi lake linapita. Jana nikakwambia eneo la Bethlehemu lilikuwa na heshima zake, lakini kuna mahali lilipoteza ule utukufu, lilipoteza ile sifa. Lakini sikia, baada ya Yesu kuwa amezaliwa au angezaliwa, kuna mambo yaliyotokea. Bwana asifiwe. Bethlehemu nilikwambia ile bet maana yake ni nyumba, lehemu ni of food or bread. Kwa hivyo eneo lile kwa climate yake lilivyokuwa linavyozalisha chakula na hata hali ya hewa katika uzuri wake, Yesu akatabiriwa kuzaliwa Bethlehemu. Nyakati kadhaa zilipita, maeneo yale watu hawana tumaini, watu wana shida, wana changamoto, lakini Yesu alipozaliwa kwenye eneo ambalo lilikuwa limepoteza utukufu wake, lilikuwa halijulikani, Yesu alipozaliwa mambo yakabadilika. Dunia nzima Ikajua kuna kakijiji, kuna kaeneo kanaitwa Bethlehem. Bwana asifiwe. And I told you, unaweza ukapita katika maisha na maeneo ambayo dunia inasema huyu naye atafika wapi, huyu naye ni nani, huyu naye wa namna gani? Lakini wewe ukiwa umebeba kusudi la Mungu au ukiruhusu mpango, kusudi, mapenzi ya Mungu, something gonna happen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika kusogea siku hii ya leo, jana nilikuonyesha kidogo juu ya eneo hili linaloitwa Bethlehem. Katika kuzaliwa kwake Yesu, watu hawa walipitia magumu, walipitia vifo vya watoto wengi ambao Herode baada ya kusikia Yesu amezaliwa, aliamua kuwachinja watoto wale. Mambo yaliharibika. Bwana asifiwe. Na jana nimalizie hiyo kwa kusema, jana nikakwambia kuna mambo yanaweza kuwa yametokea maishani mwako, mama, baba, ukabaki kujilaumu. Inawezekana ulienda mahali fulani kwenda kusaidiwa, labda kwa waganga wa kienyeji au kwa manabii wa uongo au kwenye eneo fulani ambalo ulidhani litaleta suluhu kwa maisha yako, lakini kumbe likaendelea kuleta matatizo. Nikasema hivi, if people could stop blaming themselves for things that have happened in their lives, the rate of depression would decrease dramatically. Ninapozungumza hapa kuna watu wana stress kibao, wana depression, hata wengine yani inawezekana hata kupelekwa ICU, ingawa tunakuona unadunda, lakini tukikupima tunaweza kushangaa hivi umetembea tembeaje kuja mahali hapa. Sikiliza, inawezekana kuna mambo ambayo yalishatokea, inawezekana kutoka kwa wazazi, hata inawezekana wazazi hawapo, walishafariki, au walikutelekeza mahali, au walifika mahali wakapita kwenye wakati mgumu, ikakupelekea maisha yako kuwa na wakati mgumu, uwe na anguish, uwe na bitterness, huzuni. Sikiliza, Mungu anatamani utoke kwenye hayo mazingira ambayo ni ya kuendelea kujilaumu na kuangalia mambo yaliyotokea, na Mungu anataka kukupeleka katika jambo jingine ambalo yeye amekusudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiwa napita pita jana kwenye moja ya vitabu nikakutana na mtu mmoja anaitwa Abe, na huyu Abe ni mtoto wa matajiri, wazazi wake ni matajiri. Na hawa wazazi, unajua, hebu sikia, unajua shetani huwa, the devil doesn't spare rich people. Yani haangalii, akiona matajiri shetani anastuka, anasema, anakaa pembeni. Shetani haangalii mtu anayeitwa profesa au dokta au mwenye MA au mwenye bachelor au sijui mwenye diploma, haangalii namna hiyo. Shetani akastuka. Shetani tabia yake ni kuvamia vamia kila mahali. Anavamia wembamba, anavamia wanene, anavamia wekundu, anavamia weupe, anavamia weusi, anavamia hata ambao hawajawahi kupanda ndege na bodaboda na treni. Kuna SGR nasikia iko hapo. Haangalii hata kama uko nyumbani, yeye anaweza akaattack. Ndoa hii ya matajiri ikapigwa. Ilipopigwa, mtoto huyu akiwa miaka 15 alikuwa desperate. Kilichotokea, Akaondoka, wakajikuta wamekutana na baba yake mahali, na wote wakajikuta ni watumishi wa Mungu. Na siku moja Abe akiwa anahubiri as a priest, akakaribishwa kwenye moja ya chepo ya Malikia. Akiwa anazungumza yuko pale mbele, akapaniki. Unajua tabia ya kupaniki? Yaani hata kama umeandaa dissertation yako inanukia namna hii, panic ikija, hawa supervisors na watu wasipokusaidia kukutuliza, utawaambia ngoja niende msalani kwanza. Lakini baba yake Abe akamsogelea, akamnong'oneza. Alimnong'oneza nini? Alimnong'oneza jambo. Alipomnong'oneza lile jambo, akarudi akaangalia wale watu, akatulia. Alipotulia akazungumza fluently kile alichotakiwa kuzungumza. Kuna nini nataka kuzungumza mahali hapa? Kuna watu wamekwama mahali. Kuna watu wanaishi na panic, wanaishi na stress, wanaishi na depression. Kuna watu wanaona masomo hawataendelea tena. Kuna watu wanasema ndoa zao, yani huyu mwanamke, huyu mwanaume, hii biashara, hii kazi, sitaendelea. You need a word kutoka kwa kama kina Elizabeth. Mariamu alienda kuconfirm, hivi nilichokibeba, hichi nilichosikia ni kweli. Nilikwambia usiende kwa mtu yeyote. Watu wanaweza kuwa na maneno maneno ya ovyo, lakini nenda kapate neno, na hilo neno litakuvusha, litakupeleka mahali ambapo Mungu amekusudia. Maana umebeba kusudi, mpango, mapenzi ya Mungu, na Mungu anatamani jambo hilo liweze kufika mahali ambapo amekusudia. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika habari ya Israeli, tunapozungumza juu ya kuruhusu mpango wa Mungu uweze kutendeka katikati yetu, ukisoma Mika sura ya 5, tumekwisha kusomewa Mika sura ya 5, Mika sura ya 5 ule mstari kuanzia wa pili na kuendelea, amesema bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamaa za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Bwana asifiwe. Mika nabii, moja ya manabii wadogo. Jina Mika limetokana na jina Makaya. Sasa likafupishwa likaitwa Mika, lakini maana ya jina hili ni nani kama Yahweh, who is like Yahweh. Katika ujumbe wake Mika, katika maneno haya tuliyoyasoma, anaonesha ni hukumu ya Mungu kwa watu wake imetendeka au ilitendeka kwa kushindwa kushika agano la Mungu. Sasa kwa sababu hiyo walishindwa kushika agano walilokuwa nalo na Mungu wao, adhabu ambayo Mungu Alileta kwa taifa hili inaonesha kwamba Mungu hakupendezwa na kile kilichokuwa kikifanyika. Lakini adhabu tena ilipotolewa kwa perception nyingine, tafasiri nyingine, ni kwamba Mungu, Biblia inasema huwapenda, huwarudi anaowapenda. Kwa hivyo kuwarudi hawa Israeli au Wayahudi hawa inaonyesha upendo. Bwana asifiwe. Mnakumbuka the other day on Sunday nilikwambia mapenzi ya Mungu yanaweza yakaja in a polite way au yakaja in a radical way, mahali unacheka, unafurahi na mshukuru Mungu. Kuna mahali mapenzi au mpango wa Mungu unatimia kwako huku unatoa machozi au damu au uko kwenye huzuni, lakini bado mapenzi ya Mungu yanatendeka. Sasa hawa wana wa Israeli walikuwa wametandikwa na Mungu mwenyewe, lakini Mungu anataka kupitisha kusudi lake. Ulishawahi kuwa kwenye ajira yako, biashara yako, masomo yako, ndoa yako, ukapita kwenye wakati wa machozi? Watu kazini wanakuuliza what is happening? Niacheni tu. Biashara unavyoiona, kazi unavyoiona, sijui mambo unavyoyaona, kwenye ndoa unavyojiona, machozi yanakutoka. Lakini sikiliza, liko kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo adhabu ya Mungu kwa taifa hili inalionyesha Mungu analipenda taifa hilo. Pamoja na kushughulika na hukumu, lakini pia Mika anaonyesha urejesho, anaonyesha restoration ya kila ambacho hawa watu ambao wameharibiwa, wametawanyika katika utawanyiko na wanaishi katika kiwango cha maisha ambayo hayatamaniki. Sasa sikiliza, tumaini la Mika ni kuwa pamoja na watu wake kuhukumiwa, lakini walikuweko mabaki, the remnants. These remnants, Mika anapotazama katika unabii wake na kuwaona watu wake, hawa watu ni kwamba hawa mabaki Wayahudi, hawa mabaki hawatakiwi kuwa kwenye utawala wa Kibabiloni au utawala wowote ule ambao ulikuwa kinyume na Israeli au na Yuda. Anaona watu hawa kuna urejesho unaokuja na hawa watu watakuwa chini ya utawala wa Mesia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maishani mwetu kama ambavyo ilivyokuwa Bethlehem, yalitokea mambo mazuri na mabaya. Sikiliza mtu wa Mungu, mambo mabaya yakitokea, watu wengi wanapita katika mazingira haya. You can feel crushed and inadequate. Unaweza ukajisikia kumalizwa kabisa, hali unayoipitia ukamalizwa, unajihisi kumalizwa, na hata unatamani uendelee kuwa kwenye hayo matatizo. Kuna watu wamezoelea matatizo, kila akiamka anasema yani mimi ni wa hivi hivi, yani niache, yani wewe utanibadilisha wewe, mi niache, mimi mwanamke wa hivi hivi, mimi mwanaume wa hivi hivi, mimi mfanyakazi wa hivi hivi, mimi mtoto wa hivi hivi, mimi mzazi wa hivi hivi, niache. Sikiliza, mambo yanaweza kutokea, inategemea unachukulia vipi mambo hayo yanapotokea. Lakini wengine wanayachukulia namna hii, when bad things happen, unaweza ukakubali mambo hayo yaliyotokea, changamoto hiyo iliyotokea, lakini ukasonga mbele na maisha yako, ukakubali na kutaka namna ambavyo Unaweza ukatoka katika changamoto hiyo. Ni mbaya ukawa kwenye tatizo ukajiona kuna jambo ambalo linakusibu, halafu ukasema mimi niache, niko hivi hivi, mimi ni wa hivi hivi. Unaweza ukakuta ni tajiri, msomi, mwanandoa, mwanafunzi anapita katika mazingira hayo. Israeli ikiwa imezungukwa na maadui, mara nyingi Mika katika maandiko yake anatamka juu ya mtawala atakayekuja, na mtawala anayemzungumzia ni Yesu. Atatokeza, atakuja tena, alikuwepo tangu zamani. Huyu sio mwanadamu wa kawaida, sio mtawala wa kawaida. Mika anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hii haihitaji uende kufunga na kuomba Mungu nisaidie. Huu mstari unamaanisha nini? Mwanadamu gani ambaye amekuwepo tangu zamani, tangu zama za kale? Huyu ni Yesu aliyehusika katika uumbaji. Yeye ni jana, leo na hata milele. Asikiaye na aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Atatokea Bethlehemu, mji ambao ukitoka Jerusalem mjini pale ni kama mile 5 kwenda pale Bethlehemu. Na eneo lile kama nilivyokuambia ni mahali pazuri, lakini hakuna ambaye angewaza Bethlehemu atoke mtu wa thamani, atoke kiongozi, atoke mtawala. Yesu ambaye alizaliwa Bethlehemu na kukulia Nazareti kule Galilaya, huyu ni Masia. Masia angezaliwa katika mji mdogo ambao haukuwa katika orodha ya miji ambayo watoto au ukoo wa Yuda waliishi. Haukuwemo kwenye miji mikubwa, haukuwemo kwenye miji yenye thamani. Hata ukusanyaji wake kodi haikuwa valued anywhere. Jana nikakwambia kuna wabunge huwa wanachagua kata za kwenda kwa sababu akienda atatoka na dhahabu, atatoka na tanzanite, atatoka na zawadi fulani. Kuna viongozi, mawaziri, kuna wengine hata wanategea kwenda mahali kwa sababu hatapata chochote. Bethlehemu ilikuwa ni eneo limedharauliwa, ni eneo la kawaida, lakini huko ndiko heshima ilikuwa imekusudiwa kutokea. Walikuwa hawana. Jana nikakwambia wageni wanaoingia pale Bethlehemu kwenye kanisa, hata pale palijengwa kanisa la Nativity, wageni wanaoingia ni maelfu maelfu. Wanaulizana, jana nikwambia, wanaulizana wewe unaenda wapi? Wengine wanaulizana kwa Kisukuma, wengine Kichaga, wengine Kiha, wengine Kimasai. Tafiti ya kwako ni kabila gani? Hana kabila, ni Mtanzania lakini hana kabila. Bwana asifiwe. Watu wanaulizana Bethlehem, Bethlehem, lakini kwenye koo za Yuda haikuweko. Lakini leo kodi zinazokusanywa kutokea pale, oh my, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi nataka kusema hivi, unaweza ukadharauliwa leo. Give them time. Give us time. I give you time as you give me time. Bwana asifiwe.
Saizi tunakuona unahenyeka na assignment. Umeshamaliza? Subiri. Unakimbia kwenye makorido, unaenda kwenye subiri, ninamaliza. Oh, unajua hulali. We give you time. Kuna mahali unayeonekana hapa, saa zingine hata mlo ni shida, lakini kuna mahali utakapokwenda kufanya kazi kwa bidii, tutakuja kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna biashara unafanya, kuna watu wanapoona wanasema tu huyu naye atafika wapi. Kuna watu wanaulizana na wanaambizana, nataka kuchumbia, nataka kuchumbiwa. Watu wanasema nataka kuchumbiwa. Haleluya. Si kuna watu wanasema hivyo? Akina dada hamsemi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mfumo dume umetumeza hapo kidogo. Ningekuwa nafundisha somo la ndoa hapa tungeingia kwingine, lakini hebu sikia. Yako maeneo unaweza kujiona hufai leo, lakini iko neema ya Mungu. Wewe Betlehemu uliye mdogo usiyedhaniwa, kuna mambo yatatokea. Hebu mshangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu. Hebu nikutajie mambo machache ambayo huyu mfalme mtawala anayesemwa na Mika atakachokuja kukifanya. Jambo la kwanza ni kuwaunganisha watu wake. To reunite the people of God, the Jews. Kuna wakati wa Israeli walitawanyika wakakosa tumaini wa kila mahali. Sasa huyu mtawala anayezungumziwa na Mika, moja ya task anayokuja kuifanya ni kuja kuwaunganisha, na ndicho Mungu amekusudia mpaka leo. Yesu amekuja kututafuta watu waliotawanyika kutoka kwenye lile anguko la dhambi pale bustani ya Eden. Kila mmoja amegeukia njia yake. Mwingine amegeukia kwenye uasherati, mwingine amegeukia kwenye ulevi, mwingine amegeukia kwenye kila aina. Anawapatanisha watu, lakini hii ile origin yake ya kuwa reunite ni watu waliokuwa wameskata kila eneo, anataka walete pamoja. Bwana asifiwe. Hiyo ni kazi ambayo huyu rula angeweza kuifanya anapokuja kutekeleza majukumu yake. Jambo jingine ambalo huyu mtawala anayezungumzwa, anayezaliwa Bethlehem, tunayesherekea kuzaliwa kwake, ambaye mpango, mapenzi, kusudi limepita kwenye kaeneo kanakodharauliwa, limepita kwa watu wanaodharauliwa. Yosefu, si tunapajua kwao, kazi yao si ni waseremala wale. Ulishawahi kazi yako kudharauliwa? Unasikia? Hongereni nyinyi, mko sawa. Hongereni. Bwana asifiwe. Mrembo wangu yuko hapa, wakati namchumbia mimi nikiwa mwinjilisti, watu wakapeleka barua na maombi na makatazo aolewe na mwinjilisti. Watu wasio na pesa wanategemea za kwenye vyombo kama hivi ndo wanaanza kugawiwa. Mimi sielewi kama kuna mahali ambapo inawezekana ni kazi yako unadharauliwa. Inawezekana ni mmeo, mkeo anavyoonekana kwenye dunia ya wengine ni kama uliokota au ulipewa bure. Maana kama ungepewa kuchagua mme au mke, ungekuja kwetu tukushauri. Kuna mahali unadharauliwa. Na kuna watu wanapofanikiwa hata kwenda shule viwango vya juu, kuna mahali wanadharau hata watumishi wa Mungu. Pastor? Pastor? Mchungaji?
Eti mchungaji. My brother, my sister, acha nikwambie, kuna watu wanadharauliwa. Kuna mahali ulishawahi kuwa, wakati unaondoka kijiji chote cha kikao kile kilichokuwa kimekaa kinanyanyuka kikuangalie kuanzia juu mpaka kale kanywele ka mwisho. Eti ndo huyo. Huyo. Huyu ndo mkuu wa wilaya tuliyeletewa. Okay. Huyu ndo CEO tuliyeletewa. Huyu ndo chaplain tuliyeletewa. Huyu ndiye katibu kiongozi tuliye. Okay. Watu wanaanza kuangalia kama umejazia au kama sijui namna, sijui kama wanaenda kwenye mafaili, alienda university ipi. Na nyinyi wasomi saa zingine mkikaa mna mambo. Which university did he go or did she go? Was it Harvard? Na huku kafunguo kana. Jamani, shule ni shule. Hebu mwambie jirani yako shule ni shule. Hallelujah. Uwe unachukua dola, unachukua T shillings, we are all human beings. Tunachotakiwa to serve the purpose of God. Aha, kuna mtu hajanielewa. Ungekuwa umenielewa, ungechangamkia tenda hiyo. Sikiliza, wote tumeitwa tusimame katika kusudi la Mungu. Achana na dharau dharau. Yaani huyu naye ni kabila gani? Huyu naye huyu kabila lao. Kuna watu wanasema Tanzania hakuna ukabila. Huko huko wa ndani ndani huko upo. Na saa zingine hata nyumbani mwa Bwana unaingia huko ndani. Yaani kama huongei Kisukuma vizuri hutatazamwa sawa sawa. Kama huongei Kimasai vizuri, kama huongei Kichaga vizuri, kama huongei Kiha sikiliza, yako kuna mahali unakutana, lakini sikiliza, pamoja na changamoto hizo, Bwana anataka kukupeleka mahali ambapo amekusudia. Mungu ana jambo. Biblia inasema Mika anapoandika unabii huu, hebu sikia, anataka kuonyesha ya kwamba mtawala atakayekuja, he will care his people and give them security. The Jesus I'm talking about this morning amekusudiwa alete amani na ulinzi. Nani kama huyu Mungu aitwaye Mungu? Maana Biblia inasema na kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Hatuhitaji kuogopa, yuko Bwana atakayetupigania. Wachawi na mapepo, majini, mizimu itakapojipanga kinyume na sisi, tutasema yuko Bwana ambaye silaha zote za kuzimu hazitatuweza. Sema amen. Kama unaogopa wachawi, mapepo na majini, jisalimishe kwa Yesu leo, useme Yesu, nataka nikukamate sawa sawa. Kumbe umekuja na habari njema za kuleta security. Watu wa Israeli walizingirwa na majeshi, wakawa sieged, wakazungukwa. Neno to siege, University of Dar es Salaam ikiwa sieged, mageti yote yanafungwa. Huko njia zote za panya huko tunakoweza kupitia panazungukwa na maadui. Matenki ya maji zile pipe au yale yanayoingiza maji, maana ya kuwa sieged, yanakatwakatwa maji yasiingie. Tutakunywa hayo maji, yatatuishia. Na hao maskari wanaokuja kusiege wamejipanga na vyakula hata kama ni mwezi mzima. Mtaanza kukopeshana vyakula humo, mwishowe inafika mahali the sieged town, mtaanza kujifia huko.
There are people I'm talking to them this morning. Shetani alishafanya, ameshawazingira, amefanya siege, amewazingira wasitoboe kwenye biashara zao, wasitoboe kwenye masomo yao, wasitoboe kwenye ndoa zao. Lakini yuko mtu anayenisikia leo akichangamka na akasema, Yesu ninakuhitaji, nitembee na wewe, atasonga mbele, atakuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Hujawahi kuwa na PhD, hujawahi kuona mtu ana PhD lakini ni kama afadhali hata yule wa diploma. Hujawahi kuona mtu tajiri lakini watu wakawa wanasema afadhali kale kama masikini kakifika mahali kanatusaidia. Hebu napo peleka mwisho, inasema hivi, kazi nyingine ruler huyu angefanya, the ruler will destroy Israel's enemies. Hii nimeigusia kidogo. Maadui wanaokuzingira, maadui ambao shetani maajenti wake amewaelekeza kuja kwako wapambane na wewe, huyu mfalme wa wafalme aliyezaliwa ndicho anachokuja kukifanya, kukupigania, kunipigania. Liko jina moja lipitalo majina yote. Nikiwa nazungumza hapa, kuna maadui wanaitwa magonjwa, kuna maadui wanaitwa nguvu za giza, wanatapatapa na kukamata watu. Lakini kila adui, na adui hawa wanaweza kutumia hata watu, wanaweza kutumia watu. Lakini ninachotaka kusema, the ruler atawateketeza, atawaharibu hao maadui. Lakini jambo jingine, mtawala huyu atawapa Israeli nguvu. Atawapa nguvu. Nguvu ya namna gani? Nguvu ya kujitawala, sio katika siasa tu, lakini katika vita. Ukisoma sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11, unayoyaona Israeli leo wana teknolojia walizonazo. Usidhani ni wanasayansi tu wamekaa mahali wakasema wewe nenda Harvard uje na elimu, wewe fanya hivi. Yako katika maandiko mambo haya yanayoendelea. Israeli imesemewa pamoja na unabii huu kuwa ni wa zamani, lakini uko mwingine ni continuously, uko unaendelea. Yaliyosema kwa Israeli mpaka leo tunaona ni nguvu zake za kijeshi zinavyofanya kazi. Teknolojia walionayo inachachafya wanadamu wengi wanaoitwa maraisi huku duniani. Asikiaye na fahamu, ni vizuri ukajibanza, ni vizuri ukakaa kwenye uwepo wa Bwana, ni vizuri ukatulia kwa huyu Yesu, usitange tange, maana yeye atakupa nguvu tena. Aliyechoka amkimbilie Yesu, aliyechoka amkimbilie Yesu. Lakini wanakuja kanisani bado wanategemea mahirizi, wanategemea kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanategemea kwenda Freemason, wanategemea, wanafanya yako mambo. Hata wengine wanaenda kwa watu wanaoitwa men of God, wakati sio men of God, wanaenda kujichafua, wanaingia kwenye madhabahu zilizochafu za miungu. Na tukiwahubiria hapa mnatukazia macho, unatuambia pastor finish, nataka kwenda kwa mchungaji wangu. Tumejaza wachungaji. Hatukuzuii kuwa na mchungaji wa kule Geita ambako unatokea, au Machame, Rombo, na kule kwetu pale njia panda ni wapi mheshimiwa? Haya, Himo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hao hatumaanishi wachungaji hao kwamba usiwe nao contacts, lakini kuna wengine akitoka hapa ana mchungaji wake, akifika tena anamwambia sadaka zote wallet leta hapa. Lakini tukisema hapa tule na wahitaji, mtu anaanza michango imezidi. CCT huwa hatuna mpango wa namna hii. Huyu pastor naye.
Lakini kule ukifika, mifuko 200 ya simenti ni wewe. Ziko ibada chafu zinazoendelea. Mfalme huyu, mtawala huyu atakuja kuharibu. La mwisho, Bwana atawahukumu mataifa wale wanaompinga. The Lord himself will oppose them, those who oppose him. Kuna kitu gani ambacho unapitia? Yesu amezaliwa. Cha kufanya, ruhusu aingie ndani yako, ashughulike na maisha yako. Ruhusu mpango wa Mungu. Mika analeta picha kubwa ya mtoto huyu tunayesherekea kuzaliwa kwake. By the way, Jesus is not a child. He is Jesus. He is our savior ambaye yuko kazini fully. Bwana asifiwe. Anashughulika. Simama tuombe. Simama tuombe. Nyanyua mikono yako juu. Sema maneno haya. E Bwana Yesu, Christmas hii umesema nami, moyo wangu uko wazi na kuachia utawale.